Kula baba anachingende jaba mara chingoso jaba mara. Maisha namna gani hivi bwana? Karibu miaka 60 baada ya uhuru, kweli kweli tutakuwa tunakaa hivi kweli? Shida ya kuchagua viongozi ambao kuja mashinani, akuja akiona mwananchi aoni mwananchi, anaona kura tu. Na vile ataipata kutoka kwako. Akipatia amefanya nini? Ameenda. Na hapa nakwambia ati ni kingpin. Kingpin ya umaskini. Sisi ile vita ambayo tuko nayo watu wetu wajana mambo mingi. Ile vita ambayo tuko nayo ni kupigana na umaskini. Tutapigana umaskini wakati tumepata political power, si ndio? Ile meza ambayo mambo inapangiwa kusema kwamba watu wafukuzwe ADC, lazima tuwe kwa hiyo meza ndio tuambie watu watoke ADC. Kama hatuko kwa shamba. Kama hiyo meza hatuko. Kama hiyo meza hatuko. Bado naendelea kuhangaika. Sasa wakati watu wanagawia mashamba, mimi nataka wale Wetangula wanajifanyanga hao kwamba wale wako ndani ya serikali. Tuwaambie wamekatia Wabukusu wangapi shamba ya ADC. Ndio tujue wako kule juu. Sio kupiga tu mdomo ati mimi ni kingpin, mimi ni mkubwa, mimi ni wenu nini na kuna kitu watu wanapangia watu yako na umelala usingizi huko. Sasa mambo hiyo hapana hiyo. Watu nako kwa halo vile. Maana tumekataa kabisa. Na ukombozi wetu unaanza. Hata kama kuna matatizo, ukombozi umefanya nini? Iko siku moja tutafika Canaan. Hiyo hapana mchezo hiyo. Tumehangaika jangwani kama wana wa Israeli karibu miaka 40. Kutoka Egypt kwenda ile Canaan wanasema ni mbali kidogo sana. Kwa fupi hivi. Sio mbali. Lakini ukikuwa na viongozi kama Wetangula, kutoka Egypt kwenda Canaan unachukua miaka 100. Mnazungukanga tu, mnazunguka tu, hamwezi fika. Abe ndio kwa vile. Ama namna gani watu wetu? Ama nyinyi mnakubali mambo ya kuzunguka jangwani? Hiyo tumekataa hiyo. Usisikize hii maprofeti watumwe ya maskini, msikubali hiyo maneno kabisa kabisa. Amali ngulukila kama nako. Ano balo sema bayo.